الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله, nirudie tena kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika walioandikiwa kufaulu fi dunya wal akhirah ni wale ambao watajipamba na sifa ya uchamungu. Ayuha almuslimuna ibadallah, sote tunatambua anna Allah subhanahu wa ta'ala jabala al-insan ala hubbi al-hayati wa karahiyati al-maut. Tunatambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu katika maumbile ya kupenda uhai na kuchukia kifo. Lakini Muislamu fursa ya uhai kwake inakuwa ni fursa ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidisha ibadat na khairati mbalimbali. Qala alayhi salatu wassalam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqa'ah wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqa'ah. Yoyote ambaye anapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah naye anapenda kukutana na mja huyo. Na yoyote ambaye anachukia kukutana na Allah azza wa jalla, Allah naye anachukia kukutana na mja huyo. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamwambia, ya Rasul Allah, karahiyatu liqa'i llahi karahiyatu al-maut, kulluna nakrahu al-maut. Hivi kuchukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala inamaanisha kuchukia kufa? Kwani hakika sote hatupendi kufa. Faqala alayhi salatu wassalam, dhaka inda mautihi indama yubasharu birahmati llahi wa maghfiratihi ahabba liqaa Allahi wa ahabba Allahu liqa'ah, wa idha bushira bi'adhabi llah kariha liqaa Allah wa kariha Allahu liqa'ah. Akasema alayhi salatu wassalam, hapana, kuchukia maut haina maana kwamba unachukia kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, bali haya yanatokea pale ambapo mtu anatokwa na roho, anapoonyeshwa na kubashiriwa pepo na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, anazidi shauku ya kuonana na Allah. Allah naye anapenda kuonana naye, kama ambavyo mja wa shari wakati roho yake inatolewa anaonyeshwa adhabu aliyoandaliwa, anachukia kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah naye anachukia kuonana naye. Kwa hiyo kuyachukia mauti ni maumbile, na hata aliyekuwa na imani ameumba katika maumbile ya kuchukia mauti. Ndiyo maana tunaupenda uhai, lakini kwetu uhai ni fursa ya taa, ni fursa ya kujikurubisha kwa Allah, subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, la yatamanna ahadukum almaut imma muhsinan fayazdad wa imma musian fala'allahu yusta'tab, au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema mmoja wenu asichukie kifo, kwa sababu ni moja kati ya hali mbili, ima atakuwa ni mtu mwema. Akiwa mtu mwema, Allah anapompa uhai ni fursa ya kufanya kheri, lakini akiwa mtu muovu, Allah akimpa uhai, huenda Allah anampa fursa ya kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kupenda kwetu uhai haina maana kwamba mauti yatachelewa ajali itakapofika. Kila mmoja ataondoka kwa kipindi alichoandikiwa kuondoka na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeandikiwa kuishi miaka 20 ataondoka baada ya miaka 20 kumalizika. Aliyeandikiwa kuishi miaka 50 ataondoka baada ya kipindi hicho kumalizika. Hivyo basi, ikiwa tunapenda uhai, uhai huu tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kuwa ni fursa ya kuandaa uhai mwingine ambao utakuwa nasi muda mrefu. Anasema mshairi, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani fa'fa linafsika ba'da mautika dhikruha fadhikru lilinsani umrun thani. Mapigo ya moyo wa mwanadamu yanamueleza kwamba maisha yaliyobaki wewe kuishi ni madakika ya kuhesabika na sekunde za kuhesabika. Farfa linafsika ba'da mautika dhikruha, hivyo basi jitahidi uinue utajo wa nafsi yako baada ya wewe kufariki. Fadhikru lilinsani umrun thani, kwani utajo mzuri kwa mwanadamu baada ya kufariki ndiyo umri wa pili. Fahadithuna alyawm anil umri thani, mazungumzo yetu katika khutba ya leo yanahusiana na huu umri wa pili ambao kila mmoja wetu atakwenda kuuishi. Na umri wa pili tunaozungumzia ni ule umri ambao unaanza baada ya wewe kuondoka katika maisha ya dunia. Wala shakka anna hadha al-umra atwalu min umri dunya, hakuna shaka kwamba umri ambao utauishi baada ya kuondoka duniani ni mrefu zaidi, au huenda ukawa mrefu zaidi kuliko umri ulioishi hapa duniani. Hata tatadhiha almas'ala, ili haya masala yawe wazi, anzia tu zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tangu Bwana Mtume aondoke juu ya mgongo wa ardhi ni zaidi ya miaka 1000. Ile hali umri aliyoishi juu ya mgongo wa ardhi ni miaka 63 tu. Hapo hujatoa umri wa utoto, umri wa utu uzima, umri wa kabla ya da'wa, umri wa kabla al-bi'tha, umri wote alioishi ni miaka 63. Lakini tangu atumbukizwe kwenye tumbo la ardhi mpaka hivi sasa ni zaidi ya miaka 1000, na huu ndio umri wa pili ambao unahitajia maandalizi ya muda mrefu tunapokuwa katika umri wa kwanza juu ya mgongo wa ardhi. Kila mmoja kati yetu ameandikiwa mauti, lakini watu wanapoondoka juu ya mgongo wa ardhi watakuwa makundi mawili, kama ambavyo siku ya Kiyama watu vile vile watagawanywa makundi mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kundi la kwanza ni la peponi, ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Kundi la pili ni la watu wa motoni, na'udhu billahi minan nar. Haya makundi maisha yake yanaanzia hapa hapa katika mgongo wa ardhi. Ni fursa ya mwanadamu kuchagua kundi gani anataka awepo siku ya Kiyama, lakini umri gani anataka auishi baada ya kuondoka juu ya mgongo wa ardhi. Kuna kundi la kwanza ambalo umri wao wanauishi, lakini wanatajika kwa shari, na kila wanapotajika wanaombewa laana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ziwateremkie. Na kundi la pili, masha Allah, wameondoka juu ya mgongo wa ardhi, lakini kila wanapotajwa yudhkaruna biljamil, wanatajwa kwa mazuri, wanaombewa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaombewa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda watu hawa thawabu wanazozivuna baada al-maut zikawa nyingi zaidi kuliko thawabu walizozivuna wakati haya, sababu maisha walioishi ni mafupi, lakini huu umri wa pili umekuwa ni mrefu. Wa hum fil Yantadhiruna qiyama saa. Amefanya vizuri msemaji mmoja aliposema katika washairi, laqad mata qaumun wama matat maathiruhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Laqad mata qaumun wama matat maathiruhum, kuna watu kweli hawapo duniani lakini mema yao bado hayajafa. Leo tukiwataja ni kama vile wamekufa jana tu. Ukimtaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara nyingine tash'uru kaannaka tara. Ukimtaja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kama vile alikufa juzi, ili hali ni karne na karne zimepita au zimekatika tangu aondoke juu ya mgongo wa ardhi Abu Bakar Siddiq na wengine wanaofanana na yeye. Hawa ni watu ambao katika maisha yao ya dunia walifanya maandalizi ili wapate utajo mwema baada ya kuondoka juu ya mgongo wa ardhi. Lakini leo upande wa pili, angalia historia ya watu, mfano wa Firaun, Firaun wa Musa, mfano wa Abu Jahl, Firaun hadhihi al-umma, mfano na wengine mbalimbali ambao ni waja waovu tuliosimuliwa habari zao ndani ya Qur'an au kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunapomtaja Firaun tunasema alayhi la'natullah. Tunapomtaja Abu Jahl tunamwombea laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapowataja wengine katika waja waovu waliofariki tunawasindikiza kwa laana. Hizi laana zinaendelea kuwapa wakati mgumu, zinaendelea kuwapa dhiki, zinaendelea kuwapa tabu katika maisha ya barzakh. Lakini upande wa pili kuna waja wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametunza utajo wao, wa kullama dhakarnahum da'awna lahum, na kila tunapowataja tunawaombea dua, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, ewe Allah waridhie, ewe Allah waghufirie, ewe Allah wainue daraja zao fil iliyin. Hii ilikuwa ni himma ya salafu na salih, wema waliotangulia walikuwa na hisi kubwa sana kuandaa mazingira ambayo wakiondoka katika maisha ya dunia, wale ambao wanakuja nyuma yao watawataja kwa kheri. Fa inna al-insana la mahalata yudhkaru, kwani mwanadamu akishaondoka ni lazima atajwe. Sasa inategemea atatajwa kwa kheri au atatajwa kwa shari. Yalitokea haya wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba zake, famurra bijinazati faathna an-nasu alayha khayra faqala alayhi salatu wassalam wajabat, thumma murra bijinazatin ukhra faathna an-nasu alayha sharra faqala alayhi salatu wassalam wajabat. Faqala Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ya Rasul Allah, murra bijinazatin faathna an-nasu alayha khayra faqulta wajabat, wa murra bi ukhra faathna an-nasu alayha sharran faqulta wajabat, ma wajabat ya Rasul Allah. Lilipitishwa jeneza la kwanza, watu wakamsifia yule maiti kwa kheri kwamba kana wakana wakana, masha Allah. Bwana Mtume akasema wajabat. Akapitishwa maiti mwingine, watu wakaanza kumtaja kwa mabaya kwamba alikuwa na hili na hili na lile, faqala alayhi salatu wassalam wajabat. Umar ibn al-Khattab akamuuliza Rasulullah, ya Rasulullah, mtu wa kwanza akapitishwa, watu walimtaja kwa kheri, ukasema wajabat. Wa pili kapitishwa, ametajwa kwa shari, ukasema wajabat. Nini maana ya wajabat? Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema, yule ambaye mlimtaja kwa kheri na kwa mazuri, wajabat lahu aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amemuingiza peponi. Na yule ambaye mlimtaja kwa shari, wajabat lahu an-nar, Allah subhanahu amemuingiza motoni. Thumma qala alayhi salatu wassalam, almu'minuna shuhadau llahi fil ard, waumini ni mashahidi wa Allah juu ya mgongo wa ardhi. Tumeileta hii hadithi kuonyesha kwamba ukiondoka watu watakuzungumza, lakini je, watakuzungumza kwa lipi? Na watu wanakuzungumza kama ulivyo. Ukiwa ni waheri watakutaja kwa kheri, ukiwa ni washari watakutaja kwa shari. Basi jitahidi uwe katika kundi la wale ambao watakapoondoka watatajwa kwa kheri, ili thawabu ziendelee kumiminika kwenye mfuko wako wa thawabu, hata kama umeshaondoka juu ya mgongo wa ardhi. Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina Afdalu salati wa atammi taslim. Leo ni nabii ambaye ana utajo wa kheri katika kila umma. Kwa Waislamu tunamtaja kwa kheri, na kwa wale wasiokuwa Waislamu wanaojinasibisha na dini zenye asili ya kutoka mbinguni, min ahli kitab, nao pia wanamtaja kwa kheri. Ni nabii ambaye amepata heshima kwa watu wote, inda alyahudi wa inda an-nasara wa inda almuslimin. Lakini ni ipi siri ya utajo huu wa kheri? Pamoja na yote aliyoyafanya, lakini alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala lahu lisana sidqin fil akhirin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala hakiyan anhu waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Nabiyullah Ibrahim alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Allah, nitunzie utajo mwema kwa wale watakaokuja baada yangu. Yaqulu subhanahu wa wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Wa wahabna lahum min rahmatina, tukawapa sehemu katika rahma zetu Nabiyullah Ibrahim pamoja na wanawe Ishaq na Yaqub. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, lakini vile vile tukawatunzia utajo wa kheri ulio juu uliotukuka. Leo hata sisi tunaposwali, swala yetu haikamiliki bila ya kumtaja Nabiyullah Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allah akamtunzia utajo mwema kwa yale mazuri aliyoyafanya, lakini pia kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtunzie hilo, na kila tunapomtaja tunamtaja kwa kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumuongezea katika hasanati zake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika mitume ambao utajo wao mzuri umeendelea kutunzwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia habari zake ndani ya Qur'an, anasema warafa'na laka dhikrak, tambua ewe Muhammad kwamba hakika sisi tumeutukuza, tumeuweka juu utajo wako. Utajo wako uko juu sana, unatajika sana. Anasema Qatada rahimahullahu ta'ala, rafa'a Allahu dhikra rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam au dhikra rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu amelipaisha jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akauinua utajo wake duniani na akhira. Falaysa muadhdhin wala mutashahhid wala sahibu salah illa yunadi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yoyote anayadhini aliyoko ndani ya swala anamtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndio maana anasema Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu, wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy ma'a ismihi idha qala fi al-khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi. Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka pamoja jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na jina lake. Idha qala fi al-khams al-muadhdhin ashhadu, pale muadhdhin anaposema ashhadu katika adhana mara tano kwa siku, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amelitohoa jina la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka kwenye jina lake. Fadhul arshi mahmud, Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni Mahmud, wa hadha Muhammadu, na jina kubwa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Muhammad. Wa rafa'na laka dhikrak. Leo hakuna kiumbe ambaye historia yake imetunzwa na inajulikana hatua baada ya nyingine kushinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaijua historia yake kuanzia yuko kwenye tumbo la mama yake, anazaliwa, kanyonyeshwa na nani, kalelewa na nani, alifanya nini alipokuwa katika umri fulani, alimuoa nani akiwa na umri gani, alizaa watoto wangapi, kwa majina gani, alikanyaga wapi, alitembea wapi, alikufa katika hali gani. Hivi ni kiongozi gani katika historia ya dunia Ambaye historia yake imetunzwa kushinda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laisa hadha fahasab, lakini kila tunapomtaja ni sheria kumswalia alayhi salatu wassalam. Wa sahha anhu annahu qala albakhilu man dhukirtu inda falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nitatajwa mbele yake alafu asiniswalie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Siri ya yote haya kuwa Bwana Mtume tunamtaja kwa kheri, lakini masahaba zake vile vile tunawataja kwa kheri. Kila tunapomtaja mmoja wao tunamwombea radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kila tunapowataja wema waliotangulia ambao si katika masahaba tunaombea rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni kheri kubwa sana, na kila mmoja wetu anaitamani kheri hii, angalau na mimi nikiondoka watu wakinitaja waseme rahimahullah, watu wanaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ipi siri ya kupata utajo mwema kama walioupata wema waliotangulia? Siri ya kwanza ni kumuenzi huyo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameinua utajo wake, wa huwa Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa dhalika bittiba'i wal iqtida'i bih, na hii inakuwa ni kwa kumfuata na kuyafanya yale aliyoyafanya. Anayemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ukweli, Allah subhanahu atainua utajo wake kama alivyoinua utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kumfuata mtume kuna kusanya kuifuata Qur'an, kuzifuata sunna, hadithi sahihi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ili niyape nguvu haya, mwanachuoni Abu Bakar ibn Ayyash katika kuifasiri Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yamenukuliwa maneno yake na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Majmu'ul Fatawa. Anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, lakinna ahla sunna yamutun wala yamutu dhikruhum wa ahlul bid'ati yamutun wa yamutu dhikruhum. Wana sunna wanapofariki majina yao yanaendelea kutajika na wanaombewa rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wa bid'a wanapoondoka utajo wao vile vile unakatika. Anasema siri ya hili ni anna ahla sunna ahyau ma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam fakana lahum nasibun min qawlihi ta'ala wa rafa'na laka dhikrak, kwa sababu wana sunna waliyaenzi yale yaliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah akawamegea sehemu katika maneno yake, wa rafa'na laka dhikrak. Wa ahlul bid'a shana'u ma jaa bihi rasul alayhi salatu wassalam fakana lahum nasibun min qawlihi ta'ala inna shani'aka huwa al-abtar. Lakini watu wa bid'a wameyakandamiza mafundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah akawasambaratisha wakapata sehemu katika maana ya maneno ya Allah, inna shani'aka huwa al-abtar, kwa maana hakika anayekuchukia ndiye ambaye utajo wake utakatika. Kwa hiyo ili utajwe kwa wema, muenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jengine kubwa nitakuja kueleza kwenye khutba ya pili baada ya mapumziko mafupi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, thumma amma ba'd. Mafanikio ya kutajwa kwa kheri kwenye umri wako wa pili kubwa zaidi ni kufanya yale ambayo athari zake zitabaki kwa waja wale ambao watakuwa hai baada ya wewe kuondoka, ili watakaobaki wakutaje kwa kheri, na kila wanapokutaja wanakuombea dua. Ni kuwekeza katika kheri ambazo hata ukiondoka wanaobaki nyuma yako wanaziona, inakuwa ni sababu ya wewe kukumbukwa na kutajwa kwa kheri. Kama ambavyo wanaotajwa kwa shari kuna athari mbaya waliziacha.
Kila watu wanapoziona zile athari wanawakumbuka, wanawaombea laana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutosheke kwenye hili na hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo inatupa mwongozo nini tufanye ili tuwekeze katika akaunti zetu za kheri, lakini wale wanaokuja baada yetu waendelee kutuombea dua, kwani maisha hapa duniani ni mafupi sana, lakini maisha ya baadaye ni marefu na hakuna anayejua urefu wake zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati unakula starehe za hapa duniani, hebu andaa na starehe za baadaye. Utakuwa umekula hasara hapa duniani uonekane mtu wa starehe, alafu katika maisha ya barzakh na maisha ya siku ya Kiyama uonekane dhalili, mnyonge. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, hakika yale ambayo mu'min akiyafanya anaendelea kulipwa hata baada ya kuwa ameondoka juu ya mgongo wa ardhi ni haya yafuatayo. Bwana Mtume kataja mambo saba. Haya ni mambo ya mfano kati ya mambo mingi ya kheri ambayo unaweza kuyafanya, na naamini katika haya saba huwezi ukakosa hata moja la kufanya. Jambo la kwanza akasema alayhi salatu wassalam, man nashara ilma, yule ambaye ataisambaza na kuieneza elimu. Anayefanya hivyo bila shaka kheri hiyo inadumu hata baada ya yeye kuondoka, lakini kama alifundisha, aliieneza elimu kwa namna yoyote, basi elimu ile madamu bado inaendelea kutumika jila baada jil, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumiminia kheri katika mizani yake ya kheri. Kueneza elimu inawezekana ni kwa kuifundisha kama Allah amekupa. Kueneza elimu inawezekana kumsapoti yule ambaye Allah amempa elimu kwa namna moja au nyingine. Kama ameandika kitabu, unadhamini kuchapishwa kitabu hicho. Kama anatoa muhadhara, anatoa khutba, inawezekana unadhamini kurekodi hizo khutba au mihadhara ili zienee mbali zaidi. Au yule ambaye bado yuko katika maidani talab alilm, yuko katika uwanja wa kutafuta elimu, kama una uwezo wa kumsapoti, msapoti. Leo ni mwanafunzi, lakini kesho atakuwa shekhe. Atawafundisha wangapi? Atawatoa tongo wangapi? Atawatoa katika bid'a wangapi? Kama wewe ulimsapoti, la shaka una sehemu katika kheri ambazo atakwenda kuzifanya. Kwa jambo la kwanza analotusihi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam tuwekeze ni katika kuisambaza na kuieneza elimu. Au waladan salihan tarakahu, jambo la pili ni kuacha mtoto mwema. Hapa tunahimizwa tufanye vizuri katika malezi na tuelekeze nguvu zetu katika malezi, katika kuandaa watoto wema, hata kama kutakuwa na gharama gani, lakini madamu kuna dhana kwamba huku tunapokwenda ndiyo sehemu sahihi, kwani hakika juu yetu ni kufanya asbab, kisha tunatawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wazazi tumefinywa sana, tumesokotwa sana, hatuna namna ya kupumulia. Tunatumia gharama za juu mno kuwafundisha watoto wetu ilmu ambazo inawezekana mwisho wake ni hapa hapa juu tu, na inawezekana akaanza kukuharibia huyo mtoto kabla hujafa. Wapo ambao tayari wameshaanza kuonja hayo machungu. Unawekeza pesa nyingi sehemu ambayo mtoto hata hafundishwi ni ipi thamani ya mzazi wake, bali anachofundishwa ni namna gani utaimiliki mali aliyonayo mzazi wako kwa namna yote, hata kama ni kumuua. Hawa ndio wale watoto ambao wazee wao wakishazeeka anaona mzigo kumlea mtoto wake, bali kikubwa ambacho anaona ni ihsan kumtia kwenye gari akampeleka kwenye nyumba za wazee, na kikubwa anasubiri siku moja ndani ya mwaka, siku ya mama sijui inaitwa au siku ya mzazi, ndo atakwenda kwenye hiyo kempu na kijiua, anampelekea zawadi mama yake, ishara kwamba anampenda. Huu kweli ni upendo? Lakini ili mtoto atambue thamani yako, ni lazima umwandalie misingi sahihi ya malezi, la sivyo wallahi utakuja kujuta. Ni bora uje ujute, lakini si kwa kukosea njia, kuliko kujuta kwa kukosea njia. Naam, inawezekana ukafuata msingi sahihi, lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala hajamwandikia hidayah hawezi kumuhidi. Kwa hiyo ni bora ukosee kwenye matokeo kuliko kukosea kwenye njia ya kupita. Au waladan salihan yatrukuhu. Jambo la pili, tujitahidi.
Katika kuacha watoto wema. Jambo la tatu akasema alayhi salatu wassalam, au mushafan warathahu, au mtu ajitahidi kurithisha msahafu. Nini maana ya kurithisha msahafu? Sio mpaka ufe. Kurithisha msahafu maana yake una uwezo wa kununua hata msahafu mmoja ukaleta msikitini mathalan, ukauweka wakfu lillah, ulete huo msahafu ambao thamani yake labda ni shilingi 5,000, 6, 7, inategemea na chapa. Msahafu ambao utauleta msikitini, wangapi watausoma huo msahafu? Kama kila anayesoma herufi moja min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, tambua kwamba adalu ala alkhairi kafailihi. Huyu kaweza kusoma kupitia msahafu ulioko msikitini, na huo msahafu umeletwa na wewe. Kwa hiyo kadri watu wanavyoendelea kusoma, na wewe unaendelea kupata thawabu. Ndio maana tunapozungumzia masala ya kurithisha misahafu, hakika katika wale wanaotajwa ni Abu Bakar Siddiq na Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhuma. Anasema Ali ibn Abi Talib, tunapozungumzia fadhila za kurithisha msahafu, hakika hawa wawili wanapata jazaa kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar Siddiq katika utawala wake ndiye aliyetoa maelekezo Qur'ani iandikwe kwenye kitabu kimoja ambacho hivi sasa tunakiita msahafu. Ilikuwa kila mtu anaandika kivyake vyake tu, hakuna msahafu rejea, hakuna msahafu mama. Abu Bakar Siddiq akasema hapana. Baada ya kushauriwa na Umar ibn al-Khattab akauandika msahafu sehemu moja ukawa umetunzwa. Lakini wakati wa utawala wa Uthman ibn Affan akachukua ile kopi ya awali ya asili akaandika kopi kadhaa akazieneza mikoa mbalimbali, takriban mikoa 6. Kwa hiyo misahafu yote ya zama hizi na zama zinazokuja, unapoangalia hati iliyoandikiwa misahafu inaitwa hati ya Uthman. Ni Uthmani gani huyo? Ni Uthman ibn Affan. Ndio maana uandishi wa msahafu ni tofauti kabisa na uandishi wa lugha ya Kiarabu kwa kanuni zake. Kuna maneno yameandikwa ndani ya msahafu, ukiandika kwa mujibu wa kanuni wa uandishi wa lugha za Kiarabu unakuwa umekosea. Kwa nini? Kwa sababu uandishi wa Qur'an una kanuni maalum zilizorithiwa na kuwekwa wakati wa Uthman ibn Affan. Au waratha mushafan. Hivi kweli huwezi ukanunua msahafu mmoja, miwili, mitatu, 10 ukapeleka madrasa fulani au msikiti fulani au hata ukamzawadia mu'min? Na hakika katika zawadi kubwa ambayo imekosa heshima katika macho yetu ni zawadi ya msahafu. Au waratha mushafa. Bwana Mtume jambo la tatu anasema, ukitaka kutajika kwa kheri, rithisha msahafu. Jambo la nne akasema, au masjidan banahu, au mtu ajenge msikiti. Hii ni kheri ambayo fadhila zake ziko wazi. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote ambaye atajenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamjengea nyumba peponi. Almasjid an-Nabawi, Masjid Quba, Al-Haram al-Makki na misikiti mingine mbalimbali. Wasisi wa misikiti ile wapo? Hawapo. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walishatangulia mbele ya haki, lakini bado watu wanaswali, na kadri watu wanavyoendelea kufanya ibada ikiwemo sala, qiraatul Qur'an, dhikrullah, kufundishana alhalal wal haram, wale waliojenga misikiti wanaendelea kupata fungu lao la kheri hata kama hawapo juu ya mgongo wa ardhi. Au masjidan banaa. Jambo jingine akasema alayhi salatu wasalam, jambo la tano, au baitan libni sabili banaa, au mtu ajenge nyumba kwa ajili ya wasafiri. Haya yaliyotangulia inawezekana ni ya kawaida, lakini hili la tano ni geni mno. Au baitan libni sabili banahu. Katika miji yetu hivi mmeona kuna mkoa gani labda Waislamu wamejipanga wakasema tunajenga nyumba hata ya room mbili kwa ajili ya wageni. Wageni hao wao wamekuja kidawa, mashehe mfano wake, au ni wale Waislamu ambao wamekatikiwa na safari, mtu anataka sehemu ya kujistiri usiku mmoja tu ili kesho aendelee na safari. Tanzania hii, hili jambo mmeliona sehemu gani? Mimi sijatembea sana, inawezekana lipo, lakini kwa Arusha hii sina uhakika. Mimi nimeliona sehemu moja tu, na Allah amlipe kheri Muislamu ambaye amezinduka akafanya kheri hii. Huyu hajajenga nyumba, anayo hoteli kubwa tu, akatangaza kwamba jamani, katika hii hoteli nina room zaidi ya 5, hizi ni special. Wakati wowote ambao mtapata wageni wamekuja kwa ajili ya dawa au mfano wake, watalala hapa bure siku watakazo.
Leo sisi tukiambiwa kuna mgeni anakuja, tunaanza kushauriana, nani atampokea, atalala wapi, atakula wapi. Yaani tumeshindwa kufanya hisabu ya umma, lakini hisabu za mtu mmoja mmoja tunaziweza. Wale ambao Allah kawajalia kidogo kwa uwezo, wanapojenga nyumba ambazo zinakaribia kuwa nyumba za maana, kuna chumba kinatengwa kinaitwa chumba cha wageni. Na hao wageni wala hatuna mkataba nao kwamba watakuja wa kike wa kiume, lini, wangapi, hatujui. Inawezekana mpaka unakufa hiyo nyumba ya wageni au chumba cha wageni hakijalala wageni. Ikiwa ni nyumba ya Muislamu mmoja tu, nyumba ya Muislamu mmoja ina chumba cha wageni. Sisi Waislamu wote hatuna nyumba kwa ajili ya kupokea wageni. Hebu tulifikirie ile. Kuna huduma zinaonekana ni huduma za kijamii kama vile hazituhusu, lakini yale yote ya kijamii madamu yana manufaa, wa kwanza ambao wanatakiwa kuyasimamia ni sisi Waislamu. Niwape mfano mwingine, au baitan libni sabili banahu, inawezekana isiwe nyumba. Huduma za kijamii nyingine ambazo zinahitajika. Kuna sehemu ina mikusanyiko ya watu, labda hakuna huduma ya choo, masoko au barabarani au mfano wake. Wewe Muislamu ukiweka huduma hiyo, hata chumba kimoja tu cha choo, watu wakawa wanisaidia tena bure, ni kheri ngapi utazipata? Hivi kumsahilishia mtu kupata huduma ya haja kubwa au haja ndogo si sadaka hii? Si kheri ambayo umewekeza? Sababu ni kitu ambacho kinaweza kikamuua mtu, kinaweza kikamdhuru mtu. Kwa hiyo unapomsegezea huduma kwamba jamani, choo hiki na maji yake bure, mtapata huduma, wallahi ni kheri kubwa. Hata ukiondoka watu wanaendelea kutumia ile sadaka, wanasema masha Allah, Allah amjaze kila la kheri fulani, hakika amewekeza na athari tunaiona. Muda umetaraddad, nimalizie vitu viwili kwa haraka haraka. Au nahran ajrahu, Bwana Mtume anasema alayhi salatu wassalam, jambo la sita, mtu atengeneze kisima au achimbe mto kwa ajili ya watu kupata huduma ya maji, wakiwemo watu lakini vile vile wanyama, na watu wanaweza kumwagilia kwenye mimea yao na mashamba yao. Hii ni huduma ya kijamii, lakini Bwana Mtume ametuhimiza huduma ya maji. Alhamdulillah, kuna watu kheri hii wameitendea haki, wengine wamefikia mpaka kuchimba visima wakavitoa wakfu, kwamba hiki nimetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna maeneo alhamdulillah maji yapo karibu, vile visima vya mkono ambavyo gharama yake haifiki hata milioni 1, watu wanapata huduma, maisha yao yanakwenda vizuri. Wallahi ni kheri hizi zinatupita. Unaweza kuwekeza kwa kitu kidogo, thawabu zikawa kubwa. Uthman ibn Affan, sahabiyun jalil, ambaye alinunua kisima katika mji wa Madina kinaitwa Bi'ru Ruma, kisima cha Ruma. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitangaza, man yashtari bi'ra Ruma walahu aljanna, ni nani ambaye atanunua kisima cha Ruma na jaza yake itakuwa ni pepo. Akajitolea kununua Uthman ibn Affan. Waislamu wakawa wanaendelea kuneemeka, wanakunywa maji safi, wananywisha vile vile mifugo yao. Jambo la saba akasema alayhi salatu wassalam, au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaquhu min ba'di mauti, au sadaka ambayo mtu ameitoa akiwa na afya, akiwa hai, hakika atapata ujira wa yote haya hata kama atakuwa amefariki. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Haya ni mambo ambayo unaweza kuyafanya hata ukiondoka watu watakuwa wanakutaja kwa kheri, wanakuombea dua. Lengo si uwaonyeshe watu, lakini lengo ni kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utaratibu wa Allah unapofanya kwa ajili yake kheri, basi lazima watu watakuja kujua na watu watakutaja kwa wema. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie katika wale ambao watawapa taufiki kuwekeza katika kheri zaidi na zaidi, ili umri wetu wa pili uwe ni umri wa kheri kushinda umri wa kwanza. Allahu a'zama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi 'azima fi muhkami tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.